Hamjambo mabibi na mabwana popote mulipo, karibu niweze kuwasogezea yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu pendwa la Kenya. Sio eti kwamba ninacheka, hapana. Ni vile machozi ya huzuni yameweza kunigubika pamoja na machozi ya stress za hapa nchini. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, William Samoei Ruto ameweza kuleta ushuru mpya. Kama mtoto wako ameweza kufikisha miaka ya kushika ID, National ID, jitayarishe kulipa 1000. Hizo ndizo habari za hivi punde. Kama wewe ni Mkenya, umeweza kuona maisha yamekulemea hapa nchini, kazi hakuna hapa nchini, umeweza kuamua kwamba wacha uende Huduma Center, yani wacha uende Immigration Center uweze kushika kitu ambacho kinaitwa traveling passport, cheti cha kusafiri ili uweze kuelekea rubaa za kimataifa kutafuta kazi. Wameongeza pesa za kushika pasipoti. Kama wewe ni mzazi unaenda kujifungua mtoto wako, wameongeza pesa za kuweza kutafuta birth certificate. Kama wewe ni Mkenya ambao umeweza kupoteza mpendwa wenu, unataka kutafuta kitu ambacho kinaitwa kwamba death certificate. Ruto ameweza kuongeza pesa za kutafuta death certificate. Karibu niweze kukusogezea mengi tena zaidi. Sasa hivi imeweza kufika wakati ambapo hata Wakenya wenyewe wanapaswa kusimama na kukataa haya mateso. Wakenya wameweza kuwekewa taxes VAT, wameweza kuwekewa taxes housing levy, wameweza kuwekewa taxes ya housing, wameweza kuwekewa taxes kitu ambacho kinaitwa NSSF levy. Bwana Ruto hajaweza kutosheka na hiyo. Ameweza kuongeza gharama ya maisha, ameweza kuongeza yani kila kitu hapa nchini, hajaweza kutosheka na hilo. Kazi ndizo hakuna. Anawadanganya Wakenya, sijui ataleta kazi za digital. Sasa hivi ni wakati ambapo Wakenya mnapaswa kuamka mfanye jambo. Karibu nikusogezee mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako moja upige subscription, alafu tusonge mbele. Ukishapiga subscription utakuwa umejikatia nafasi mzuri ya kupata matukio yetu pindi tu tunapoyaachia. Karibu tusonge mbele. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Hata kama maisha yamekaa magumu, ukitaka kutununulia soda ama kahawa, nambari nitaiweka hapo. Government increases ID replacement fee from 100 to 2000. Wachana na hayo yengine yenye nimekuambia. Sasa hivi serikali imeweza kuongeza pesa ambazo unaenda, kama umeweza kupoteza ID yako kama hii, ukienda kureplace unahitajika 2000 cash money. The government has increased the fee for replacement of identification card from 100 to 2000. Mesikia? In a gazette notice issued by Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki, the government also announced an increase in fee for persons acquiring an ID for the first time to 1000. Hapo nyuma watu tulikuwa tunatoa shilingi 200 ya picha peke yake. Sasa hivi kama mtoto wako mwenye anaenda kumaliza form 4 anataka kushika ID, 1000 mkononi. Kama umepoteza ID unaenda kureplace 1000 mkononi. Hey. Umesikia mtazamaji wangu? The government also introduced a new hike levies on obtaining birth certificates from 50 to 200. Kama umeweza kumzaa mtoto unataka kuchukua kitu kinachoitwa birth certificate, sasa hivi ni shilingi 200 kutoka shilingi 50. In the same fashion, Kenyans seeking to change the details in ID card will be forced to part away with 1,000, while those seeking identification report will have to pay 1,000 from 300. Kuna wale ambao wanataka kuripoti ID kwamba imepotea, sasa hivi ni 1000. Kuna wale ambao maybe Majina yaliweza kuandikwa vibaya kwa ID, sasa hivi unalipa 1000. Meanwhile, the government has also increased fee charges on obtaining civil servants cards. Hiyo si lazima mtazamaji wangu uweze kujua. Hiyo ni ya wale watu ambao maybe wanafanya kazi. Umeweza kusikia? Sasa wacha tuelekee upande wa pasipoti, ndipo uweze kujua kwamba mambo yamechemka katika taifa lako tukufu la Kenya. Hizi ni habari ambazo zimeweza kutolewa na Wizara ya Usalama wa Ndani ambayo inaongozwa naye Bwana Kithure Kindiki. Unanielewa mtazamaji wangu? Hey, hey. Kwanza kabisa kabla hatujaweza kwenda upande wa pasipoti, kama wewe ni yule Mkenya ambaye unataka kutafuta what we call dead certificate kwa wale wapendo wao ambao wapendo wenu ambao wameweza kuaga dunia, serikali imesema kwamba lazima ulipe shilingi 500 up from 150. Kitambo ulikuwa unaenda, mtazamaji wangu, unatoa shilingi 150 unapatiwa passport nini dead certificate. Sasa hivi shilingi 500 mkononi. Sikiliza. Interior CS Kindiki announces increase in passport and visa fee. Hapa sasa, unajua Wakenya wengi wamegundua maisha yameweza kuwalemea hapa nchini. Wanataka kutoroka waende kutafuta kazi upande wa rubaa za kimataifa. Sasa hivi kama unataka kutoka hapa nchini Kenya, mambo yamechemka. The government has announced an increase in the fee for passport and visas. In a special gazette notice, the government announced that the fee for ordinary 66-page passport has been increased from 7,500 to 12,000. Unajua katika kategoria za passport tuko na kategoria nyingi. Tuko na ile ndogo kabisa ya I think ya 30 ama 33 pages, 34. Kuna ile ya 66, alafu kuna ile ya wakubwa kwenda juu. Ile ya 34 imeongezwa, ile ya 66 ambayo tulikuwa tunachukua 7000 immigration kushika, sasa hivi unatoa 12,000. Sikiliza, meanwhile, the fee for ordinary 34 pages passport has been hiked from 4,500 to 7,500. Kale ka passport kado, I think hata mimi niko na hiyo ile ndogo kabisa. Kale ka passport kadogo ka 34 pages kenye kana expire after 10 years, yenye tulikuwa tunalipa 4500, sasa hivi unachukua 7000 ndipo uweze kuipata. By the way, serikali imeweza kugundua kwamba Wakenya wengi wameanza kushika pasipoti, wanataka kutoka hapa nchini, na baada ya Wakenya wengi kuweza kujaza green cards, sasa wameweza kuamua kwamba wanataka kukusanya pesa nyingi kutoka kwa upande wa kushika hizi vitu zinaitwa passport. Na nielewa, ulikuwa unadhani haya yameishia hapo? Hapana, tusonge mbele uweze kujua. The fee for diplomatic 50-page document is also set to rise from 7,500 to cash 15,000, while the fee for ordinary 50-page document will tick up from 7,500 to 9,500. Kuna wale watu ambao unakuta kwamba wako na passport ambayo inaitwa diplomatic, wale ambao maybe unaona kama hao watu wenye wanakuja kuja kwa uwanja wa ndege au wenye unasikia oh, kama uko na iPhone lazima uweze kuchekiwa. Diplomatic wao hawachekiwi, mizigo yao haichekiwi. So wamegundua kwamba watu wengi wamekimbilia diplomatic. So kutoka ile passport ya diplomatic ambao watu walikuwa wanachukua 7500 wameweza kuraise kutoka 7500 up to 15. Kuna ile passport ambayo ilikuwa 7500 ya 50 pages ambayo I think ina expire after 15 years kama si 20, wameweza kuraise from 7500 to 9500. Mambo yamechemka. Sasa hivi ndio nakwambia kwamba Wakenya, you need to raise up, at least you make something, you can even demonstrate. Sio eti kwamba Raila Odinga peke yake ndiye anafaa kuitisha maandamano ndiposa Wakenya waweze kuandamana. Sikiliza, hatujaweza kumaliza. Sasa hivi ndio tumeweza kuingia, tunataka kuingia upande wa visa. Conversely, the cost of replacing a lost passport will now increase from 12,000 to 20,000.
Kuna wale watu ambao unakuta kwamba maybe umeweza kutembea, passport yako imeweza kupotea. Hii passport hii yenye nimekuelezea hapa unataka kwenda kuireplace. Hapo nyuma watu walikuwa wanalipa 12,000 for lost passport. Sasa hivi you have to pay 20,000 cash money to replace your passport. Hey, tuendelee mbele. While the cost of replacing a multilated passport will increase from 10,000 to 20,000. Multilated hiyo ni gani? Wale watu ambao mnaelewa kizungu bana, nisaidie. Hiyo nayo imeweza kunipita kidogo, sitaki niwadanganye, lakini imeweza ku raise from 10,000 to 20,000. Hapo mimi nadhani kwamba kama sijaweza kukosea, hiyo multilated inaweza kukua gani, mtazamaji wangu? Si unakumbuka zile passport za hapo nyuma hazikukuwa za East Africa? I think hazikukuwa za East Africa, si ndio? Wakakuja wakabadilisha tu East Africa, yani unaweza ukatembea na hiyo passport, inaitwaje? Unaelewa, I think kama unaangalia passport yako kutoka nje imeweza kuandikwa East Africa, si ndio? Ulikuwa una replace na 10,000, sasa hivi you have to pay 20,000 Kenya money. Meanwhile, the fee for single journey visas have been doubled from 7,500 to 15,000, while the fee for multiple journey visa has been hiked from 15,000 to 75,000. Kuna wale watu ambao wanataka kutoka hapa nchini, kuna pesa ambazo unalipa hapa nchini ndio uende rubaa za kimataifa, zimeweza kuongezwa mpaka 75,000. Mambo yamechemka. Meanwhile, extending a visa which was initially free will now be charged 30,290, while the application for visa for Kenyan children, which was also free, will now be the same price. Kuna wale ambao walikuwa wanataka ku apply for maybe wewe ni Mkenya uko rubaa za kimataifa, kama wale Wakenya wenzetu ambao wako Marekani wameweza kuzalia watoto wao kule, wanataka kukuja Kenya. Kama unataka kuapply Kenyan visa ya mtoto wako, you have to pay 30,900, 30,290. Mambo yamechemka. The cost of applying temporary permit passport and a service passport has however not been hiked. The immigration and other consular fee take effect immediately. So mtazamaji wangu hapa, wacha tuzungumze hivi. Kuna wale ndugu zetu ambao unakuta kwamba wamewin green cards, wanaenda kufanyiwa interview upande wa American Embassy, tuseme tu American Embassy, na pia wameweza kuongeza interview fee panao, nadhani kwamba ni 45,000 hivyo wameongeza mpaka ngapi? Wale ambao mtaenda interview mtatuambia. Tafadhali ndugu zetu wenye mko nchi za ng'ambo, mtuombee, tumeteseka, mtuombee, sio kupenda kwetu, sio kupenda kwetu. Watu waliambiwa waweze kuchagua Mheshimiwa Raila Odinga, hawakuweza kusikia. Watu waliambiwa wachague Mheshimiwa Raila Odinga, hawakuweza kusikia, wakaweka mtu mwingine mamlakani. Unaona sasa hivi tunaangamia. Hey! Sasa hivi watu wengi walikuwa wamegundua kwamba wacha watafute pasipoti waelekee rubaa za kimataifa, angalau kutafuta kazi kule. Wameongeza fee, wameongeza fee ya interview, wameongeza fee ya passport, tumeongezewa fee ya kukamata ID kama hii. Tunaelekea wapi? Wakenya wamekasirika. Mkenya kama huyu anasema kwamba gava has lost the plot, opposition iko wapi? Sasa hivi ndio mnakumbuka kwamba Raila Odinga anafaa kuamka juu apige kelele, lakini kipindi cha kura hamtaki kukumbuka Raila Odinga. Kipindi cha kura hamtaki kukumbuka Raila Odinga, lakini sasa hivi ndio watu wanauliza Raila ako wapi aweze kuleta maandamano. Anyway, what is your take? Mimi nasema kwamba Kenyans now need to take an action. Tumeangamia.